Njema, kuwahubiri wale waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Watu wengi walishatekwa na vikwazo, watu wengi wanatekwa na kukwazana, watu wengi wanatekwa na kukwazika. Mie sitasemeshaka tena ule, mie namsamehe, lakini hatuwezi changia. Ulisamehe? Mie ule sipendake simame ubiri, ule mie sipendaki nyimbo zake, ule sipendaki kwanza hata kutembea. Unakwaza, unakwazika. Ole wako, kwa sababu jiwe iko wapi? Ase iko kushingo lako, na watu wanaenda kutupa wapi? Baharini. Mstari wa 3.
Jilindeni kama
Basi Yesu anatuhurumia, anatuambia tujilinde na nini? Na nini? Na makwazo.
jilindeni kama mtu akikosa.
Jilindeni na makwazo. Mtu akikosa, mwenzenu akikukosea, mama yako akikukosea, mtoto wako akikosea, bishop akikosea, pastor akikosea, mwinjilisti akikosea, shemasi akikosea, mwanakwaya akikosea, fanya nini mama? Msamehe. Ndio dawa ya kwanza. Dawa ya kwanza ni nini? Musamehe. Kama hutamsamehe, jiwe liko wapi? Liko kushingo yako, wanaenda kukutupa baharini, hatutakuona. Watakubeba Salima, na kama watakubeba Salima, watakubeba Tanzania, kutanganyika pale, wanaenda kutupa mwa ile lindi ya Tanganyika. Bwana tuhurumie. Aseme tujilinde na makwazo, kwa sababu makwazo haina budi kufanya nini? Kutokea. Tunakwazika, nisiseme aseme unakwazika. Tunakwazika mpaka tunazila chakula mnyumba. Mume anakupatia pesa ya kwenda kuemea, hautaigusa tena. Unakwazika, ujue jiwe liko pale. Wewe mume unakwazika, unakataa hata chakula mnyumba, ujue jiwe liko hapa. Watoto wanakwazika, aseme na sitaenda kumasomo, jiwe liko wapi? Hapa. Amen. Amen. Aseme tujilinde kwa sababu makwazo hayana budi kutokea. Lakini kama mtu akikukosea, swali la kwanza, jibu la kwanza, mtu akikosea mfanye nini? Ndio jibu ya kwanza. Ili upone ile kidonda ya ndani, ile kidonda ya nafsi yako, kidonda ya moyo wako, ili ipone, jibu la kwanza ni nini? Msamaha. Kisha kusamehe, achilia, usimkumbuke tena, usimuwaze tena, usione yale ambayo aliyokutendea. Ona yale Yesu alifanya pale msalabani. Na ndio madawa yenye tutaenda kujifunza, kwa sababu tulisema ni mwanzo, lakini hii itakuwa mrefu, tutakuwa nayo, tutaingia kindani wakati tutakuwa tena na watu wengine hapa tuzungumuze, kwa sababu Mungu akiwa anataka jambo, wewe hauwezi kulizuia. Amen. Kuna watu wengi walikuwa wachumba, walichumbiliwa, uchumba ikaisha. Alichumbiliwa, uchumba ikaisha. Alichumbuliwa mpaka na kuamua mie sitapendanaka tena. Nani alikuambia? Makwazo. Amen. Nini kinabakia kule uko na kilonda, labda wanaume wanasemaka bongo. Na wewe wanaume labda binti alikukosea, ulichumbia huyo akakosea, ukachumbia huyo akakosea, ukakuya sema mie siwezi chumbia tena na sitaoa tena. Nani alikuambia? Makwazo. Uko na nini? Uko na jeraha. Mtu akikukosea, mwache aende. Msamehe, msamehe. Usiseme sasa mimi siwezi zungumza naye, mimi siwezi sema naye, mimi siwezi changia naye, mimi siwezi fanya hiki. Hapana. Pale utakuwa ungali naye rohoni mwako, na hapo utakuwa uko na nini? Na jeraha ndani ya moyo wako. Amen. Amen. Mstari wa 4 mama.
Na kama akikukosea mara saba,
Sikia sasa, seme ule ndugu yako akikukosea mara ngapi?
mara saba,
Mara 7 kwa siku moja, utafanya nini?
na murudi kwako, na akirudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe.
Amen.
Akikukosea kwa siku mara 7 na kirudi kwako kukuambia nimekukosea, msamehe. Usiseme na kusamehe lakini ni msamaha. Nimekusamehe lakini ni msamaha wa Kristo. Wadada, ni msamaha. Nimekukosea lakini make ungali naye rohoni. Amen. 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 Tunaona kwenye makwazo yanatoka. Tunaona kwenye vidonda vya ndani vinatoka. Labda bosi wako alikuambia kwa nini haukufanya hii kitu ungepaswa kukitia hapa? Juu sasa huyu bosi naye bora mimi ningeacha hii kazi. Na unafika naye. Amen. Amen. Ingine kwenye inatoka lakini hatutaizungumza sana, tutaisoma tu. Kwenye makwazo inatoka Efeso. Sikia aina ya makwazo. Efeso sura ya 4 mstari wa 31 kisha tunapanda 26. Efeso sura ya 4 mstari wa 31 kisha tunapanda mstari wa 26.
Sura ya
Twende.
31 inasema hivi: uchungu wote
Inasema nini? Asema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano viondoke kwenu.
na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
Wakristo, je, tuko na kelele? Hatuna kelele? Tuna chuki? Hatuna chuki? Tuishaona vitu vingi, watu wengi wanavunja vitu ya ndani ya nyumba ya samani kwa ajili ya nini? Ya hasira. Amen. Mwisho ya ile hasira anakuyaka regrete, anakuyaka regrete. Hivyo ndio vinaleta hiyo maneno yenyewe inapatikana pale kwa Efeso 4 mstari wa 31, ndio vinaleta nini? Vinaleta nini? Jeraha ya ndani. Na hii jeraha ilishasababisha mauaji, ilishasababisha watu kujiua wao peke. Wa kwanza ni Yuda, alienda akajiua. Na leo tuko tunaona watu wanakunywa sumu kwa sababu mke alimkataa, wanakunywa sumu kwa sababu bwana alimkataa, wanakunywa sumu kwa sababu binti alimkataa, wanakunywa sumu kwa sababu kijana mwanaume alimkataa. Bongo kweli? Muondoe, mwache aende, msamehe, usihesabie yale aliyoyafanya. Bwana, acha nikumbuke mstari ambao tuko tunasoma na vijana wangu, Isaya ya 34 mstari wa ngapi mama? Mstari wa 16 inatuambia aseme, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hakuna mtu atakaye mkosa mwenzake, hakuna mtu mwenye atakaye kosa kuweko. Amen. Kwa sababu kinywa cha Bwana kimesema, kimeamuru, na mkono wake inawakusanya. Wanawake ni wengi, akikuacha mtoshe mkichwa. Wanaume ni wengi, akikuacha mtoshe mkichwa, msamehe. Hapana, mimi mwenyewe namuona, mwenyewe nakutanana naye, mwenyewe nakutanana naye, ndamtia kisu, ile kisu itakubeba mahula. Mie nikikuta nasimama na mume wangu, nikikuta nasimama na mke wangu, mie siwezi tolere. Ehe, na wewe utakutolere, utaenda mahula. Muondoe, mutoshe. Amen. Toa hasira, toa ghadhabu, toa chuki, toa fitina, toa kila kilicho kibaya ndani ya moyo wako, na hapo utajisikia uko huru. Amen. Panda mstari wa 26. Panda yulu 26.
26 inasema
Inasema namna gani mama?
muwe na hasira,
Muwe na hasira,
ila msitende dhambi.
lakini hiyo hasira isikuletee dhambi.
Jua lisi.
Jua lisichwe lisitoke mashariki na kuingia magharibi, bado ungali na hasira ndani ya moyo wako. Lakini hatukumbukake hasira ya 2025, ya 2024, ya 2023, ya 1998. Hatuvikumbukake. Ngugisi alinifanyaka ule bwana. Ungali na hasira. Amen.
Akikukosea kidogo.